Bana, nimekutana na mfanyabiashara, mchekeshaji, content creator.
Ehe. Ehe. Wewe umestaki.
Nilikuwa nataka nijazie mmoja nikasema acha tuendelee tu.
Vipi?
Shwari.
Shwari.
Biashara zinaendaje kwanza?
Mungu ni mwema.
Kwanza ilikuwa ni dream ambayo pia ulikuwa unaisubiria miaka yote ama uliona bana kuna muda bana huu maarufu siku za usoni tunaweza tusitegemee kabisa tu invest pia kwenye biashara?
Vitu huenda vinaisha. Kuna kina Asma wengine wanakuja huko. Una Asma umeondoka una nini? Yaani ulikuwepo ulifanyaga nini?
Okay.
Yeah.
Una majukumu uliojitwisha ni mazito ujue. Haikuchanganyi kwa namna moja maana biashara ni kubwa ujue.
Na majukumu ndio, lakini sikuzaliwaga kushindwa. Mungu ananipenda na atanisaidia.
Okay. Ilikuwa ni dream, I mean, ilikuwa ni dream ya biashara yako ambayo ulikuwa umeplan.
Nakuja Esther.
Mwambie akusubirie, mwambie atakuta.
Ya, nisubiria.
Biashara gani nyingine ambayo una plan kabisa bana, mimi nataka nifanye biashara hii ndio itakuwa ni better zaidi kwangu?
Kwani itakuwa ni beta zaidi? Hii pia naifanya ni beta zaidi kwangu. Ndio maana imekuwepo ya kwanza. So kila kitu kinakuja na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuta hiyo Asma Staples itazalisha kingine.
Okay. Asma, unajua wasichana wengi wanavyokuwa wanaanzishaga biashara zao, wengi ukiangalia, ukifanya research yako haraka haraka, wengi wanatamani kufungua saluni, wengine auze mawigi, mwingine auze nguo. Wewe kufikiria kitu kama hicho?
Hapana, hawezi amini, sikuwahi kufikiria kabisa. Yeah.
Ulisikia biashara ambazo hazitakulipa.
Hamna, zinalipa, ndio maana watu wanafungua sana pia. Lakini mimi sikuwaza hivyo. Yaani haimaanishi kisa Roja wewe unafanya kitu fulani na mimi nifanye. Yaani mimi naweza nikawa nawaza kitu tofauti kabisa. Sikuwahi kabisa kuwaza.
Asma, umekuwa na ushoga mzuri sana na Mama Chanja. Na by the way najua wakati mwingine waga mnashauriana kwenye mambo ya maisha, biashara na maisha mengine ya kawaida. Unahisi zile biashara zake za kuzunguka kule mikoani na nini, uone kama zinamtesa?
Hakuna kitu kinachokutesa afu kikakupa hela ukaendelea. Hakuna kitu kitakachokutesa ukaendelea kuwa nacho. Ukiona anaendelea kwenye mkoa mkoa na mkoa na mkoa, kipo anachokipata tena kikubwa.
Na kwenye biashara yako pia Mama Chanja alichangia kwa namna moja ama nyingine ushauri na nini?
Sana sana mno.
Hivi chemistry yenu ilianzaje kwanza?
Kazi tulishuti video moja ikaenda, kwa hiyo kila tukishuti muda mwingi tunakuwa tuko pamoja. Basi, yani kazi ndio ituunganisha mimi na Esther.
Nilikuwa napiga naye story muda sio mrefu, nika namuuliza hivi wewe na Mama Chanja na Asma hivi zinatokeaga siku kabisa mmekwaruzana, mmenuniana, yani ukikutana naye nginja nginja bana, mimi sitaki bana, wewe endelea na mishe zako na nini. Hizi zinatokeaga hizo?
Hapana, huwa tunaongea.
Mnaongea hao yani?
Yaani tunaongea kwamba kuna hichi kimetokea, hakijakaa sawa, yanaisha. Alafu pia mazuri akiwa mengi Roja, hata baadhi ya madhaifu unakuwa huoni. Kwa hiyo unakaa kwenye yale mema. Ukisema uanze kuchunguza madhaifu, amseto.
Wakati mwingine ukipata tatizo analivaa kama la kwako?
Sana, zaidi hata kulivaa. Anakaa hapo kama mama.
Ameniambia uko kwenye mahusiano sasa hivi.
Kuna watu nawafukuzia.
Umesemaje hapo?
Kuna watu nawafukuzia.
Na amesema uko kwenye mahusiano ambayo ni very strong, yani akishangaa huwa hapendi kusikia kwamba umeona Asma kuna mwanaume anamsumbua sumbua, huwa akisikia anampelekea shemeji yetu.
Kuna watu nawafukuzia, yani hatujakaa sawa. Kuna watu nawafukuzia, niamini mimi, mimi si ndugu yako Roja. Hao watu mimi, kuna watu wakikubali basi. Mimi sina gaka.
Watu mtu.
Mtandao utajua. Sasa unaangalia patakie kubali.
Maarufu sio maarufu.
Wala watu tu wa huko.
Wapi?
Toka huko nakufuata michele huko. Huko kama huko.
Ndio ulikutana nao huko.
Wapo hivi.
Yaani wewe unawafukuzia, wao ndio wanakufukuzia.
Mimi nawafukuzia wao.
Sasa inakuwaje mwanaume anamtongoza yaani mwanamke anamtongoza mwanamke?
Kwani
Mimi ni mwanamke anamtongoza mwanaume.
Iliandikwa wapi? Si kuna vana watunza uvulana wao.
Una confidence hiyo ya kumtongoza mwanaume wewe?
Hiyo? Kwa kweli hiyo sijajaliwa. Pia nitaweka tu viashiria. Mwanamke kutongoza.
Wewe mwanaume ukimpenda unamwambia?
Ni ngumu. Unafanya
Sasa wewe unamfukuzia vipi sasa? Maana unasema kuna mwanaume, kuna watu unawafukuzia.
Mimi najua tu ninapofukuzia. Wewe usitake wewe jua tu nikiwapata nakuletea. Roja sasa hivi mambo
Umeshindikana Asma.
Hamna, yani unajua maisha bila kuforce na hapo vitu vingine.
Eh?
Muda unaenda ukusubiri.
Ina maana Asma, Dar es Salaam hamna wanaume mpaka unawafuata wanaume Kahama?
Dar es Salaam?
Eh?
Hamna.
Eh?
Hapana.
Ila sasa mbona umefuata mwanaume Kahama?
Wapo. Asi ni wakulima wako huko mashambani hawajui chochote.
Kwa hiyo wewe wanaume wa Dar ambao pia wapende kujishughulisha na shughuli za nzito kama hivi, inabidi upate wanaume ambao
Mimi niko na dini na watu wa Kahama huko hawajui hata Kiswahili. Unamleta huku unamfundisha Kiswahili vizuri, kaa hapa tulia. Acha mapepe, unampaka kabisa.
Ila Asma nitakupiga.
Kweli unamleta mwanaume unamwambia sikia, kaa hapa acha mapepe. Mimi Asma. Kuna watu wachache wananijua huko, wananijua jua huko mtandaoni. Kwa hiyo ukinicholesha umeharibu. Unampangia chumba Sinza, tena mpeleki Sinza. Unampeleka hata hii Riverside huko. Ah, Riverside hamna, unampeleka hata wapi huko, hata nje ya Survey. Anambia kaa hapa chumba cha 50,000 hicho. Unajua mwanamke ukianza kulipa chumba cha 50,000 afu unamlipia mwanaume. Ambia tulia. Nikikuta unanichanganyia habari. Godoro lake fresh. Nampa tray za mayai ya barabarani. Hesabu usiku mimi na hesabu biashara ya Staples kule tunafunga hesabu na wewe ya mayai unaleta. Na mayai tray anachukua dukani. Mimi nachemsha naenda nauza. Mwisho wa siku namkuza kaanza kupendeza nini akipiga shati za form 6 umempeka kanyoa. Mwisho wa siku haya sikiliza bajaji ya mkataba hii hapa, anapiga piga misha anaita hesabu.
Yaani wewe umpe bajaji mkataba?
Si ndo mdogo mdogo.
Eh.
Mwisho wa siku aenda driving school. Amekaa kidogo bajaji imenini tunachukua bajaji tunampa kijana. Haya wewe inakuwaje tena? Tunatafuta ta gari. Gari tunatafuta kikele cha kuwa anachukua mizigo ya watu anasafirisha. Mwisho wa siku huyo kanunua gari yake, maisha yameenda, mwanaume umemtengeneza kutoka chini. Afu mtu amuibe. Afu mtu aje
Bana wewe wa kipekee, wachache sana Tanzania hii.
Unamleta mtu unampa kabisa na condition, tulia, mapepe acha, huku ni daa, so kama au so sukumani huku.
Hivi Asma, DM yako inajua imejaa. Imejaa sana DM yako, si ndio?
Imejaa.
Kwa maana kwamba wanaume wanakusumbua labda, si ndio?
Wanaume. Ngoja niangalie.
Hem, tuiangalie.
Kwenye hizi mpya, si ndio?
Kwenye hizi mpya.
Alafu ndio utasema.
Anasema ushike na mimi ni Mtanzania mwenzako. Huyo
Umeona message hizo za madalali? Oh, yani mimi ni yani haya.
na madalali na wenyewe wanakutongoza?
Ama si kama hapa. Nini?
Sizo DM wote hao wanakutaka.
Ah.
Upunguze na wewe kupost zile picha zako zile.
Wala Roja, umeona SMS za mwanaume hapa kweli?
Nimeona message kibao Asma.
Haya.
Eh?
Sasa mtu hawezi kutaka afa anakuita dada yangu mimi nakupenda, tayari nishakuwa dada yake. Afu ananiambia ananipenda.
Huyo anajielewa kweli huyo.
Eti dada yangu mimi nakukubali sana, mimi nakupenda nikuoe. Mtu atamuoaje dada yako?
Asma, tumalize malize kabisa. Kwanza hongera sana kwa kile ambacho umekifanya juu jana kwa issue ya Esco Donald, mtangazaji wa Simulizi na Sauti. Kwa nini kwa Esco?
Esco amekuwa ni mtu anayetuletea watu wenye uhitaji wanasaidika. Amekuwa anafanya hivyo, anafanya hivyo, anafanya hivyo. Tena watu wanawatafuta. Yaani haambiwi kata aenda kutafuta, akimuona mtu anakuambia, mimi Esco kuniambia Asma kuna mtu anakuja nikuletee umuone. So ukimwangalia Esco yeye anatuletea watu. Na yeye pia kuna namna anatakiwa pia akumbukwe kwa sababu ameenda kuzipa furaha familia zaidi ya 5. Yeye hata kama vitu vingine anavyo nini, lakini kuna namna tu ukimkumbuka ni kama tuna appreciate anachokifanya. So mimi nilifanya ku appreciate anachokifanya, kutuletea watu wenye mahitaji, watu ambao wanaohitaji msaada, yeye anatuletea. Kwa mimi nika appreciate kutuonyesha tu wale watu na bila kuchoka anatuonyesha watu wanachanga hela, anakabidhiwa hii, aenda kuzikabidhi. Ukuta hata Esco yeye mwenyewe hizo milioni 10 na ngapi, ukuta ba anakuwa na uhitaji nazo kwa muda huo pia. Lakini anajali pia wale, yani anawafikishia vya kwao, anawasaidia, achoke, anakupigia simu nimlete dukani anunue vitu. Yani hivyo. Kwa mimi nimefanya vile ku appreciate ambacho Esco anafanya. Yeah.
Okay. Watu walikuwa wana baadhi ya watu kwenye mitandao wamekuwa na comment, nilikuwa nasoma comment wanasema Amna, yule amempa baadaye wanakuja kurudishiana mara sijui nini.
Huwezi amini, wewe ni shahidi.
Mm.
Hiyo simu nimechukua tena jana kwa simu kitaa, juzi kwa simu kitaa nikampa jana.
Mm.
Kwa hiyo ni zawadi ya Yesu, mimi nimempa. Sasa haina maana unachukua kitu, yeye mwenyewe atakuwa mpumbavu kama atapokea afu aje arudishe. Mimi ningekuwa Esco sirudishi.
Mm.
Eti Esco nimekupa kesho utanirudishia. Mimi ningekuwa Esco tunakamatana mahakamani hata mtandaoni ulikonipia. Watu wa mnange huyo Asma, kwa nini amekupa afu umemrudishia? Haiwezi kawa hivyo.
Na ni kwa nini ni simu?
Yeye ni content creator, anashoot, anafanya nini? Kwa mimi sina kikubwa zaidi labda kumfanyia sijui ma laptop manini, nikaona nikimpa pia simu atakuwa na rekodi, anaweka nini zake kwa sababu ni content creator iko kwenye jamii hiyo ya kushuti shuti. Kwa hiyo nikahisi 17 pia itamfaa kwenye kazi zake.
Okay. Mi nikupongeze Asma, umefanya kitu kikubwa sana na nimesoma baadhi ya comment nyingi sana, watu wamekuwa wakikusifia kwa kile ambacho umekifanya. Mimi ni shuhuda, nisijitoe kwa sababu nimeshuhudia.
Usijitoe na wewe ndio shuhuda, tulipanga wote michongo na wewe nilikuita niko kwa simu kitaa.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Ukaniambia nitatunza siri, nitamuita. Wewe mwenyewe pia alikuja pale amekuheshimu kweli brother yake. Wewe ndio umenilipa direction hizo mpaka tunampata.
Okay. Yeah, that's nice. Hongera sana, uwe na moyo huo Asma.
Amina sana wewe pia.
Okay. All the best.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.